Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewahakikishia wananchi wa ukanda wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar kuwa hakutakuwa na tatizo la kukatika umeme kutokana na sababu za matengenezo. Dr. Kalemani amesema hayo wakati wa uzinduzi wa mtambo mkubwa kuzalisha umeme katika kituo cha Ubungo jijini Dar es Salaam utakaoweza kuzalisha umeme wa ziada wa megawati 240 uliojengwa na kampuni ya ABB kutoka nchini Uswisi. Kulthum Ali ana taarifa zaidi.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani anafika hapa katika kituo kikubwa cha Ubungo cha kuzalisha umeme, ambapo kwanza anakagua mradi huu na kuzindua. Kisha anapatiwa taarifa fupi ya mradi huo na afisa mwandamizi wa usafirishaji wa umeme TANESCO Amos Joasi, kauli ambayo ikaungwa mkono na mwenyekiti wa bodi wa TANESCO Dr. Alexandra Kiaruzi.
Hayawi hayawi leo yamekuwa unaizindua leo na tunakushukuru sana na tunawashukuru wataalamu wetu kwa kuweza kuhakikisha ABB wana maliza kazi yao kwa muda.
Na ndipo Waziri Dr. Kalemani amewahakikishia wananchi kuwa hakutakuwa na kukatika kwa umeme kwa sababu za matengenezo.
Sikie sasa kwamba mheshimiwa au Watanzania leo eneo fulani hatuna umeme kwa sababu tunafanya matengenezo. Sasa hilo litakula kwetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tujipange na hilo. Tumefanya vizuri, tuna umeme mwingi wa kutosha. Kwa hiyo wakati wote wa Tanzania haswa maeneo haya watapata umeme wa uhakika.
Pia hakusita kutoa onyo kali kwa management ya TANESCO kuacha tabia ya kuwatoza wananchi fedha kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya umeme pale wanapohitaji kufungiwa huduma hiyo.
Ilifika mahara wateja wanakereka, anakwenda kuomba umeme, anaambiwa nunue transformer yake, anaambiwa nunue nguzo zake, aje na nyaya. Kwa hali hii hatutaliruhusu tena. Kwanza kwa kufanya hivyo unakuwa unalibinafsisha shirika polepole, maana transformer akinunua mteja inakuwa ni mali yake kimsingi. Kwa hiyo unabinafsisha shirika bila kujua.
Uzalishaji wa umeme katika ukanda wa Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar ulikuwa megawati 577 na mahitaji yalikuwa megawati 592, jambo ambalo serikali ikaamua kuwekeza mtambo mwingine utakaozalisha umeme wa ziada wa megawati 240 ili kufikia megawati 817. Kulthum Ali, TBC, Dar es Salaam.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo ameunda kamati ya wiki moja ya kuchunguza madai ya uhujumu wa fedha katika miradi wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara. Waziri Jafo amesema ofisi yake imepata taarifa kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha za serikali zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Martina Ngulumbi ana taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Serikali imekuwa ikitoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini katika baadhi ya maeneo kumekuwepo na ubadhirifu wa fedha hizo kama inavyodaiwa kutokea katika wilaya ya Nanyumbu mkoani Mtwara, na kumlazimu waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo kufika Nanyumbu kuzungumza na uongozi na kutoa agizo.
Kwa hiyo katika hivyo nimeelekeza kwamba ninatuma timu kutoka ofisi ya TAMISEMI makao makuu inakuja kufanya uchunguzi, na by kesho manake watu wao watakuwa site wanafanya uchunguzi kubainisha, je, tuhuma zinazoelekezwa kwamba katika kuna fedha za miradi ya maendeleo zimetumika visivyo, je, ina ukweli kiasi gani, ili tukibaini basi tuweze kuchukua hatua. Kwa hiyo jambo la kwanza la Nanyumbu ni kwamba nimetengeneza timu ambayo inakuja kufanya uchunguzi wa fedha za serikali za miradi ya maendeleo.
Kisha akafika katika wilaya ya Masasi ambako alianza kukagua ujenzi wa shule ya mfano na kuridhishwa na ujenzi, huku katika kituo cha afya cha Chiungutwa Waziri Jafo amesikitishwa na wizi wa vifaa uliosababisha ujenzi kutokamilika. Ikamlazimu kupiga simu kwa katibu mkuu wa TAMISEMI na kumpa agizo hili.
Katibu Mkuu TAMISEMI. Njema, hapa niko Chiungutwa, tumewaletea shilingi milioni 400 tokea mwaka wa jana mwezi wa 8 mpaka leo hii kituo hakijaisha, na wanataka pesa nyingine, na kuna pesa nyingine ambayo ilipaswa ije hapa. Hiyo pesa ni marufuku kuletwa hapa Chiungutwa, Hayo ni maelekezo yangu, yapelekwe katika eneo lingine la kijiji ambacho mradi wa afya unajengwa, wananchi wakamaliziwe mradi wapo. Hapa ni marufuku kupeleka pesa senti yoyote. Halmashauri watajipanga wenyewe wamalize mradi kwa fedha zao wenyewe, kwa sababu aliruhusu wizi ulifanyika hapa. Ina maana wananchi hapa walikuwa hawahitaji huu mradi utekelezwe. Hayo ndio maelekezo yangu. Halmashauri ya Masasi vijijini.
Hatimaye ni katika ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Masasi ambayo inajengwa katika eneo la Mbuyuni, nako hakuridhishwa na ujenzi wake ambao wanasema watendaji wameshindwa kusimamia.
Jambo lingine nimeangalia hospitali hii. Sawa? Naomba niseme ujenzi wake na mlipofikia sijaridhika. Ujenzi wake na mlipofikia sifaje? Sijaridhika. Kwa sababu nimetoka Nyasa hospitali imekamilika. Leo hii nimetoka Namtumbo hospitali imekamilika. Ninyi ni kina nani mpaka leo hamjamaliza hiyo hospitali? Katika eneo hili watendaji mmeshindwa, mmefeli kusimamia vizuri ujenzi wa hospitali.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wameipongeza serikali kwa kujenga miradi ya maendeleo na kutaka watendaji kusimamia kikamilifu.
Pongeza Rais kwa kutuletea mradi huu, lakini pia naomba awahimize wasimamizi wazidi kusimamia vizuri ili mradi ukamilike.